Mtazamaji wa Global TV popote pale unapoitazama katika kona ya dunia, unaitazama ni kutokea nchini Tanzania, na hii ni Global TV kutoka jumba la habari Global Publishers. Kipindi online ni kipindi cha magazeti. Siku ya leo nzuri ya tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2016, mikononi mwangu ninayo magazeti mawili, ila gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Habari kubwa mtazamaji, katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika taarifa ya ndani ya familia, Diamond mchafu. Taarifa ya ndani ya familia yadai kuwa Diamond ni mchafu. Gazeti hili likaendelea kuandika kuwa adaiwa kuwapa mimba wanawake watatu tofauti fasta fasta. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kuipata habari hii. Lakini pia katika ukurasa wa mbele habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika Kingunge azua hofu. Je, ni hofu ya aina gani? Katika mazingira gani? Maswali yote yanajitengeneza katika kichwa chako mtazamaji wangu, majibu yake utayapata katika gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2016. Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako. Lakini pia katika ukurasa wa mbele habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Shamsa ampa makavu The True Boy Nay wa Mitego. Usikose habari hii tukiwa tunajua kwamba Shamsa na Nay wa Mitego wamewahi kutoka na kuwa kama wapenzi kapo ambayo ilikuwa ikifanya vizuri kabisa katika stori za Bongo, lakini pia ilikuwa ni mfano. Je, ni kipi ambacho kimetokea baada ya wao kutengana na Shamsa akaamua kumpa makavu ya aina gani Mr. True Boy Nay wa Mitego? Habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika kutokea Geita anaswa mlangoni imani za kishirikina. Usikose habari hii ujue ni ilikuwaje mpaka kanaswa na kipi ambacho kikaendelea na hatua zipi zimechukuliwa. Majibu yote utayapata kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji, gazeti hili limeandika ambayo ni faida kwangu na kwako, kwa ndugu jamaa na rafiki wa karibu popote pale alipo, soma nafasi za kazi kibao katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika habari kubwa, polisi matatani kwa kumjeruhi raia mwema. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika gazeti hili lako pendwa la Risasi Mchanganyiko. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika yuko hoi hospitali, chanzo ni mwanamke, ishu imekaa vibaya mtazamaji. Upate kujua habari hii katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu katika gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2016. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako uweze kujisomea kuipata habari hiyo kiundani. Lakini pia mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Wastara agombewa kuosha magari. Kukiwa kuna habari picha ya Wastara pamoja na gari lake akiwa analiosha. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ni kipi ambacho kiliendelea mpaka gazeti hili likaweza kuinasa habari hii na kukuletea kwako kiundani zaidi mtazamaji wangu. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika kisa mkutano wa CCM Dodoma, JB Steve Nyerere vitani tena. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ni kipi ambacho kinaendelea, ilikuwa kuwaje, kuna story gani nyuma ya watu hawa kuingia vitani. Lakini pia baada ya kusema hayo mtazamaji, nikushukuru, nikwambie nimemaliza habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma. Ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo mtazamaji wangu. Nilishushe chini gazeti hili la Risasi Mchanganyiko, nije kwako na gazeti lako la michezo. Gazeti namba 1 kwenye magazeti yetu ya michezo Tanzania ni gazeti la Champion kutoka jumba la habari Global Publishers. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la michezo, gazeti la Champion limeandika Mo Noma awapa Simba milioni 100. Simba yazipokea yampa mu Ivory Coast. Usikose habari hii ujue mu Ivory Coast aliyepewa hizi milioni 100 toka kwa Mo Dewji ni nani, atakuwa akikaba katika nafasi gani? Lakini pia katika ukurasa wa mbele habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti la michezo la Champion limeandika Ame Ali aanza kwa kasi akusanya kijiji Simba. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika kurasa za ndani gazeti lako la michezo la Champion toka jumba la habari Global Publishers. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika Pluijm asema hatuwaachi Mo Bejaia. Usikose habari hii kiundani zaidi, ni kocha Pluijm asema hatuwaachi Mo Bejaia, akaongeza kwa kusema kuwa asema anaumizwa na matokeo ya timu hiyo, ataja furaha ya mashabiki Yanga. Usikose kujua furaha ya Mashabiki Yanga ambayo anaiongelea Pluijm ni ya aina gani? Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako gazeti la michezo la Champion toka jumba la habari Global Publishers la siku ya leo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2016. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti la Champion, gazeti hili limeandika Manji aitisha mkutano mkuu fasta. Je, ni kwa sababu gani akaitisha mkutano mkuu fasta Manji? Habari hii kiundani zaidi katika gazeti lako la michezo la Champion tokea jumba la habari Global Publishers. Kazi ni kwako mtazamaji kujitafutia na kujisomea nakala yako. Na baada ya kusema hayo, habari ya mwisho kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion ni kutokea katika klabu ya Simba, ambapo gazeti hili limeandika Simba yacheza dakika 270 yafunga mabao 13 kwa bila. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji kwa kujitafutia na kujisomea nakala yako gazeti la michezo la Champion tokea jumba la habari Global Publishers tarehe 3 mwezi Agosti mwaka ni 2016. Baada ya kusema hayo mtazamaji, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na gazeti hili limeandika Jack Wilshere aumia tena. Usikose habari hii, ila kwa upendeleo mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika mambo yamekuwa magumu tena kwa kiungo wa Arsenal Jack Wilshere baada ya kupata majeraha kwenye maandalizi ya msimu. Habari hii kiundani inaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako. Lakini pia nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika kaka wa Schweinsteiger amwakia Mourinho. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, ujue ilikuwaje mpaka Mourinho akawakiwa na ni kipi ambacho kinaendelea. Majibu ya maswali yote yanayojitengeneza kwenye kichwa chako utayapata ndani ya gazeti lako la michezo la Champion tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2016. Nyingine kubwa na ya mwisho kutoka ukurasa wa nyuma gazeti la michezo la Champion, gazeti hili limeandika City ya mnasa Sane kwa pound milioni 37. Usikose kujua paundi bilioni 37 zilizotumika kumnasa mshambuliaji huyo. Je, atadumu kwenye klabu hiyo kwa muda gani? Majibu ya maswali yote ndani ya gazeti lako la michezo la Champion tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2016. Na hiyo ndio inatuhitimishia habari za kimichezo kutoka katika gazeti la michezo la Champion siku ya leo tarehe 3 mwezi Agosti 2016. Na baada ya kusema haya, nilishushe chini mtazamaji gazeti hili nikwambie asante sana popote pale unapoitazama katika kona ya dunia. Ulikuwa ukitazama Global TV kipindi cha magazeti, na aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Unaweza ukanifollow kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter @KelvinShayo_TZ. Na wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa, jiunge katika familia ya kidigitali siku ya leo kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa, kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Utakuwa pamoja na sisi, utaweza kujua mambo mengi yanayokuja na usipitwe na ambayo yamewahi kutangulia. Zaidi nikutakia wakati mwema. Bye bye.